A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Salawatullahi wa salamuhu alayhi ya habibal amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azimi wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayuha as-sadatu al-mustami'una al-afadil. As'alu Allah kama jama'ana fi hadha al-makani an yajma'ana fi jannati firdaus wa riyadillah. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ba'd ayuha al-muslimun, لازلنا نتحدث عن قصص حياة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وأيضا كما عادتنا لم أدخل في مادة أو في قصة حياة سيدنا محمد مباشرة، لازم علي أن أعود في قصة الماضية لأن أذكركم ولمن أذكركم فيما أترككم. Kama ilivyo kawaida, tukiwa tunaendelea katika hayati ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maisha ambayo alipitia yeye mtume wetu, ambayo yana darasa kubwa sana katika maisha haya, na tunapata mafunzo mengi na makubwa sana katika maisha haya tunayoishi. Ikiwa unaishi kimaskini, basi mtizame mtume katika hayati hii tunayopita. Ikiwa unaishi kifukara, mtizame mtume alikuwa vipi fukara. Ikiwa unaishi tajiri, mtizame mtume aliishi vipi katika utajiri wake. Katika kila position unayopita, basi mtume tayari alishaishi maisha hayo. Wala usisingizie hali moja ama nyingine. Mtizame uswatuk Rasulullah, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, hakika imekuwa kwenu kwa mtume wenu Muhammad uswa, ni kielelezo chema, ni kipaumbele kizuri cha kukipa ili mambo yenu yawe sawa. Uswatun hasana ni kizuri kabisa. Na mtume alikuwa ni layin layin, alikuwa ni flexible. Walau kunta faddan ghalidha alqalb alfadla, ingelikuwa wewe Muhammad ni mtu ambaye ni mbaya, mbovu, una kauli chafu, wangelikukimbia. Lakini wako nini? Uko flexible kwake, mwepesi mno, wema unao. Ndio maana hayo yote yanajiri katika hali ya utaratibu. Mtume alikuwa ni mtu mmoja mwema sana. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallama katika maisha yake haya, wakati wa udogo wake, na ndipo tulipopaacha katika kisa kilichopita, alikuwa zake Bibi Halimatu Saadia pamoja na mume wake Saad, Haritha ibn Saad, wamekwenda zao mpaka katika ardhi ya Makka. Wakifika watoto wote washachukuliwa, na mtoto aliyomkuta ilikuwa ni mtoto mmoja. Wakawauliza watu waliokuwepo pale, hal hadha ibnu lahu abun, huyu mtoto ana baba yake? Faqalu nnasu, watu wakasema qad mata abuhu, babake ameshafariki. Wakasema Bibi Halima kumwambia mume wake, wallahi tushafukarika mara hii, tushafukarika, huyu mtoto babake kafa. Lakini Harith ibn Saad akasema khudhihi, mchukue, khudhihi, mchukue, la'alla Allah an yuflihu lana min ajlihi, huenda Mwenyezi Mungu akatufunulia sisi kutokamana na yeye. Mchukue hivyo hivyo, ni mtoto huyo. Kila anayekuja katika dunia hii basi anakuja na malengo yake na anakuja na neema zake. Basi mtoto yule akachukuliwa na Bibi Halima pamoja na mume wake, wakarudi Saad, Bani Saad. Lakini ilikuwa ni ajabu safarihima, ajabu ya safari yao iliyokuwa haikupata kutokea hata siku moja. Farasi au Punda yule aliyekuwa wamemchukua alionekana na spidi ya 4G akiwa anakimbia. Wale waliowatangulia kwa kuondoka Makka kurudi Bani Saadi waliachwa wao wakafika mwanzo. Bibi Halima pamoja na mume wake Haritha wakafika mwanzo Bani Saadi, yani kipando chao kilikwenda mbio ya ajabu sana, ikawapita wale ambao walikwenda mwanzo, walikwenda mwisho wakarudi zao mwanzo kwa kuwachukua watoto wakubwa wakubwa. Allahu akbar! Wakifika wakaulizwa vipi, wanasema sisi wenyewe tufahamu, ni ajabu tu iliyokuwepo. Lakini katika maisha aliyokuwa akilelewa pale Mtume, katika maisha yake na Bibi Halima Saadia, Bibi Halima alipata baraka. Qad zada Allahu alayhima baraka, Mwenyezi Mungu aliwazidishia baraka. Alikuwa akikama maziwa, yani kana Haritha yusiru al-laban, alikuwa akikamua maziwa. Fazada Allahu baraka fi isrihi, Mwenyezi Mungu akamzidishia baraka katika makamuzi yake. Kama alikuwa akipata lita 1, sasa akawa anapata lita 11. Ilizidi baraka katika nyumba yake Bibi Halima. Na Mtume anasema Halima Saadia hiya ummi baada ummi, yeye ni mama yangu mimi mzazi baada mama yangu mzazi, yani yeye ni mama namba 2. Akamtaja tena Bibi Safia ambaye kamlea pia Mtume, Halima Saadia, Thuwaibat al-Aslamia, hawa wote walimlea Mtume na Bibi Ummu Aiman. Hawa wote walikuwa kazi yao ni radhaa ya kumpa Mtume malezi hasatan ammata, na atatararaa katika hayati muqwiyan wa qawiyan, atakuwa vizuri katika ustaarabu uliokuwa wenye kupendeza. Huyo ndio mtume wetu Muhammad. Akaishi pale katika Bani Saadi Rasulullah, akijifunza lugha ya Kiarabu, akikuwa na maneno ya Kiarabu yaliyokuwa safi. Na mtume alikuwa ni mtu balagha sana katika maneno yake. Ilikuwa maneno yake ni qasirul kalam, maneno mafupi lakini mujazul maana, yenye maana pana. Yani ataitahu Allahu yawaqiti alqaridhi wadhuruhu wa alayhi aliklilu wa kadamihi. Tajuhu taju lughati alarabia, tumefasaha alkaun, maneno yake ni malaini. Faddan adhilan faddu wa bima rahmatallahi linta lahum, na kwa rehma za Allah umekuwa ni laini kwao. Walau kunta faddan ghalidha alqalba lamfaddu, lau ungelikuwa wewe ni mtu fedhuli mgumu wangelikuacha. Lakini mtume alikuwa ni laini, hata kauli zake alikuwa na haiba Rasulullah. Ukimuona unatamani kumuona tena, ukizungumza naye unatamani usiondoke, ukiwepo naye unasikia harufu nzuri njema wakati wote. Habibuna al-Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fa idha rahimta fa anta ummun au abun hadhani fi dunya huma ar-ruhamau. Wa idha khatibta falilmanabiri hizzatun ta'aru an-nadiyati walilqulubi bukau. Wa idha a'tayta al-ahda aw waffaytahu fajami'u ahdika dhimmatun wa wafa'u. Wa idha ghadibta فإنما هي غضبة للحق لا ضغن ولا شأناء. يا من له الأحلاق ما تهوى العلا منها وما يتعشق الكبراء. ذامتك في الخلق عظيم شمائل يغرى بهن ويعلأ الكرماء. ذامتك ذامتك يا رسول الله.
Ya man lahu al-ahlaqu ma huwa al-ula minha wama yataashaku al-kubarau almuslihuna asabi'u aljumi'ati yadan hiya anta bal anta alyadun baydau fa idha rahimta fa anta ummun au abun. Mtume akiwa na huruma, kihurumia chengine kama ile huruma ya baba na mama. Hadhani fi dunya huma ruhama, hawa wawili katika dunia ni watu wenye huruma sana, baba na mama, lakini mtume ni ashaddul hurma. Rasulullah lutfan hilman alanaun, ni mpole mpole zaidi Rasulullah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa idha khatibta falilmanabiri hizza, ilikuwa akitoa khutba Mtume mimbari inatikisika. Ta'ru nadiyata walilqulubi bukaa, nyoyo hizi zinapata habari yenyewe zinalia. Wa idha a'taita alahda, Mtume anapotoa ahadi, fa innama hiya fa idha a'taita alahda au waffaitahu fajami'u ahdika dhimmatun wa wafa. Ilikuwa Mtume akitoa ahadi, basi ahadi yake inakuwa ni ya kweli. Ahadi za Mtume zote zilikuwa ni za kweli. Mtu mmoja aliahidiana na Mtume akamwambia, Rasulullah, isbiri au intadhiri huna, nisubirie mimi hapa hata auda ilaika, mtarudi kwako. Mtume kakaa pale, yule bwana kenda kwa katumia siku tatu hajarudi, siku tatu, siku ya tatu anapita na mkuta Mtume yuko pale pale. Akamwambia, ya Rasulullah, wallahi qad nasitu, nimesahau, hal hatta alana antadhiri, mpaka sasa hivi umekuwa unanisubiri mimi. Naam, qad intadhartu ilaik, nimekusubiri sana, fauka thalatha layali, ni siku tatu sasa hivi, lakini hukurudi. Angalia Mtume ahadi yake, kashahidiana na mtu kubaki, basi pale pale amebaki. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mtu mzuri sana, anatekeleza ahadi za watu. Alimkopa mtu alafu akamlipa katika nafsi saa. Alipomaliza kumlipa yule bwana, yule mtu, zikapita siku mbili tatu, akasema oneni ninavyoenda kumfanyia stihizai mtume wa Waislamu. Yule bwana akaja akamkamata mtume akamwambia, addi alayya daini, nilipe deni langu, nakwambia unilipe deni langu. Mtume akamwambia, qad qaditu, nimeshakupa tayari, nimeshakupa deni lako, nishakupa zamani mimi. Muongo Muhammad hujanipa, muongo Muhammad hujanipa. Basi akapita bwana mmoja akamwambia, wallahi qad adda alaika rasulullahi dainak, mtume ameshakupa deni lako. Yule bwana alipomwangalia akasema, we kweli kweli kashanipa Muhammad deni lako. Mtume akamwambia, ulijuaje? Kaifa arifta hadha alkhabar, ulijuaje habari hii? Wa kuntu baini wa bainahu wa ana uaddi alayhi dainihi, ilikuwa mimi na yeye tu, na mimi nilikuwa nikimlipa deni lake. Ulikuwa kuwaje na ulikuwepo wapi? Anasema, wallahi ya Rasulullah, kuntu ana mu'minan bi khabarin min as-samaa fakaifa lam u'minuk bi khabari dain, mimi ninakuamini habari za mbinguni na zinazotoka huko, vipi nisikuamini kwa huyu bwana ambaye hapa kakukopa au umemkopa ukamlipa, vipi nisiamini? Mtume akamwambia, wallahi anna shahidaka shahidatu rajulaini, ushahidi wako wewe ni ushahidi wa wanaume wawili, ni watu wawili ushahidi wako wewe. Yani ushahidi wa mtu huyu mmoja ni sawa na ushahidi wa watu wawili. Mtume sallallahu alaihi wasallam basi akamwambia, mwambieni yule akidai afanye wema katika deni lake, na niambiwe mimi niwe mzuri wa kulipa kwa wakati madeni ya watu. Huyu Rasulullah. Wa idha ghadibta, na anapokasirika Mtume, fa innama hiya ghadbatun lilhaqqi la dhighnun wala sha'na'u. Na anapokasirika Rasulullah, basi anakasirika makasiriko ya kweli, makasiriko ya haki. Aliletwa mwanamke mmoja Mqurashi, hasibu nasibi, ya Rasulullah, hadhihi almar'ata qad sariqat, mwanamke huyu ameiba. Mtume akasema iqta yadaha, iqta'u yadaha, mkateni mkono wake. Wale wakasema ya Rasulullah, la taqta yadaha innaha sharifa, usimkate mkono wake huyu mwanamke ni mtukufu, mpe adhabu nyingine. Faghadiba Rasulullah, Mtume akakasirika kweli kweli, faqala, akasema lau sariqat Fatimatu binti laqata'tu yadaha, angeliiba Fatima binti yangu ningelimkata mkono wake. Fakaifa hiya, vipi kuhusu huyu? Lazima tumkate naye mkono wake. Mtume anakasirika katika makasiriko ya haki, hakasiriki tu katika vitu vya kawaida kawaida. Watu mtakaokaa juu ya ulima kule hakikisheni msije mkashuka. Watu wakaja wakashuka katika ulima wa Uhud. Mtume kakasirika, ghadbatun lilhaqi, akasirishwi na mambo ya ovyo ovyo, anakasirika mtume na mambo ya haki. Ya man lahu alakhlaqu ma tahwa alula minha wama yataashaku alkubara dhamatka fi lkhuluqin adhimin shamailun yughra bihinna wa yu'lau alkubara almusliuna asabiu ljumiati yadan hiya anta bal anta yadun baydha. Huyo Rasulullah. Basi Bibi Halimatu Saadia alifanya malezi ya kumlea Mtume na baraka katika nyumba yake iliingia. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati yu mdogo bado hajatimia umri hasa wa miaka 8, akiwa yuko Bani Saad, Mtume akaja akasikia kibeni kinapigwa pale, kinapita kibeni, Mtume akakisikia. Akamwambia sahibu yake, kwa sababu Mtume alikuwa ni sahibu zar'i, sahibu dhar'i, ni mtu wa kufugafuga. Ma kana nabiyan illa waqad ra'iya alghanam, hakuwa mtume yeyote, mtume yoyote hakuwa mtume isipokuwa kwanza alianza kazi ya kuchunga mbuzi. Alikuwa akionyeshwa kwamba kuna tabu katika kuchunga hawa wanyama, kuna shughuli katika kuchunga wanyama hawa. Sasa kama uchungaji wa wanyama ushughuli yake ni pevu, basi binadamu na wao ni pevu mara mbili. Manake mnyama huyu ukimweka sawa hapa, kuna watano mbele washakimbia huko, itabidi warudi katika position yake. Na watu hao na ndio hivyo, kama hawakuchungwa chungwa wakaelekezwa katika ustaarabu sahihi, wengine watatoka huko, wengine watatoka huku, watafanya ufisadi katika ardhi na mambo mengine yasiyopendeza. Sasa Mtume alianza kuchunga wanyama ili aonekane au aione, aionje tabu ya binadamu na aizoee pia. Sasa alimwambia mwenzake, naomba usubiri hapa, mimi nakwenda zangu kulifuata ili beni. Hakufika popote, Mtume kafika katikati ya njia, akaipata usingizi akalala mpaka beni limemaliza. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusikia chochote. Siku ya pili kalisikia tena, kalifuata, kapata usingizi njiani, hakulifikia mpaka akasema sendi tena kuanzia leo. Rasulullah, anna Allaha mana'ahu min al-adhati au min at-tawaghiti au naam min at-tawaghiti was-sabilati ash-shayatin. Mwenyezi Mungu alimhifadhi mtume, hafadhallahu rasulahu bisu'i sabil. Mwenyezi Mungu amemhifadhi mtume wake katika njia mbaya, bali mtume aliyekuwa katika njia sahihi zilizokuwa zinahitajika, na ndio maana hakukutikana na nuksani yoyote yote yote, hakukutikana. Yauma ma, siku moja, kana Rasulullahi huwa wa maa waladu Haritha, mtume alikuwepo yeye pamoja na mtoto wa Haritha, yani Haritha ibn Saad, Halimatu Saadia, mtoto wao, walikuwepo zao katika ghaba, katika msitu. Wakifika kule msituni wakavuna walichokivuna. Mtume wakati huu bado yuko Bani Saad, wakachuma walichochuma, alafu baadaye wakarudi zao. Njiani mtume akamwambia sahibi yake, wallahi qad nasitu alhadiya, nimesahau zawadi liajli ummi, kwa ajili ya mama yetu, kwa hiyo acha nirudi nikachume tena. Yule mwenzake akamwambia sawa, we rudi, ninakusubiri hapa. Mtume akaenda zake kule. Riwaya inasema kwamba wakati anakwenda, mara akamkuta watu wawili wamekuja, yani huyu kijana alikuwa anamsubiria mtume arudi, akampata watu wawili wanamfuata mtume, watu ambao la yura alaihi ma atharu safar, haikuonekanwa kwa wao kuna athari yoyote ya safari. Wakifika kwa kijana yule Muhammad, wakamchukua, wakamwangusha chini, wakampotezea fahamu zake, wakapasua katika kifua chake, wakatoa moyo wake, wakausafisha vizuri, halafu wakaingiza imanan wa ihsana, halafu wakaondosha nyongo katika kifua kile au moyo ule, wakaurejesha katika position yake, wakaufunga funga vizuri, wakamwacha. Saad pamoja na Halimatu Saadia anayaona yale, akaamua kukimbia zake mbio.